Naam, asante sana Collins kwa taarifa hiyo. Tukiangazia mengine ni kwamba maafisa mbalimbali kutoka idara za afya, kilimo na jinsia katika kaunti za Nairobi, Nakuru na Nyandarua wamebuni mikakati ya kuelimisha umma kuhusu lishe bora na kuboresha vyakula kupitia urutubishaji wa unga wa mahindi. Haya yameafikiwa baada ya warsha ya siku 5 ya maafisa hao mjini Naivasha chini ya ufadhili wa shirika lisilokuwa la kiserikali la Global Alliance for Improved Nutrition. Mwanahabari wetu Evans Asiba anatueleza mengi.
Ni ripoti iliyozinduliwa na serikali za kaunti hizo tatu ikionyesha viwango vya mtapiamlo, hasa kaunti ya Nyandarua ikifuatwa na Nairobi na Nakuru mtawalia, huku ikibainika kwamba baadhi ya wanaosaga unga mahindi na vyakula vingine hawazingatii viwango vinavyostahili vya urutubishaji wa vyakula. Kadhalika, watoto wengi kukosa vyakula vilivyo na madini muhimu, maeneo ya vitongoji duni vikiathirika pakubwa.
The initial reason for implementing, for coming up with, for conducting these studies was because of the challenge around inadequate information, inadequate knowledge and understanding of the existing policies around nutrition. So there was really need, we needed to find the gaps in terms of why there's a bit of a variance in the implementation and cascading the information at county level. So the results from these studies brought out the strong initial thoughts that we had around poor and inadequate knowledge of implementation, and also there's the aspect of counties not really having resources to be able to cascade the same at different levels.
That Nakuru County is looking to do is to improve the nutrition status of our population. Currently, Nakuru County has a stunting level of 18.5% among children under 5, which has been a great improvement from the previous 27.9%. This improvement has been attributed to some of the partnerships that we are engaging in as a county government. So working with partners and the county government to improve the food and nutrition security of the people of Nakuru. And we are doing this through offering nutrition education around maternal, infant and young child nutrition, just ensuring that within the first 1,000 days, our mothers and children are well nourished.
Sasa maafisa hawa wakiwa na jukumu la kuhamasisha wakazi wa kaunti hizo tatu umuhimu wa kuwapa watoto lishe bora. Maafisa kutoka shirika la CARE wakitoa mafunzo kwa kina mama na watoto wasichana.
We put women and girls at the center of all that we do. And this is basically because we are trying to alleviate poverty and ensure inclusion. And history has had it that women and girls are more often than not excluded from a lot of development work, be it in the agriculture sector, be it in food, nutrition and security. And yet they constitute majority of those who even offer labor.
About half of the commercial flour or packaged flour in Nairobi is what is fortified. So we are still appealing for more market level surveillance, and this is what GAIN is supporting us to do, so that as we continue to do that surveillance, then we are going to actually pick out which flour is fortified and which is not fortified, and we keep appealing to our city dwellers to be able to consume food from reliable sources.
Utafiti wa shirika la WHO ukionyesha asilimia 5.2 ya watu ndio hula aina 5 za mboga na matunda inavyohitajika. Evans Asiba, Runinga ya Citizen.